Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Fakii Lulandala amesema ameupokea uteuzi kwa ujasiri mkubwa na kuahidi kupambana ili CCM ishinde katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Aidha, amewakumbusha vijana kuwa pamoja na wajibu walionao wa kutetea maslahi na haki ya vijana, lakini pia wanapaswa kukilinda na kukitetea Chama cha Mapinduzi na viongozi wake dhidi wanaowasema vibaya viongozi na chama. Amesema hayo baada ya kukaribishwa kwa mara ya kwanza katika makao makuu ya jumuiya hiyo jijini Dodoma. Lulandala amesema jumuiya hiyo pia ina wajibu wa kujibu hoja za upotoshaji zinazotolewa na baadhi ya watu. Lulandala kabla ya uteuzi huo alikuwa mkuu wa wilaya ya Momba na anakuwa katibu mkuu wa 16 wa jumuiya hiyo, ambapo miongoni mwa hao wapo waliokaimu kwa nyakati tofauti. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Nyuma, geuka. Kulia, geuka. Kushoto, nyuma, geuka. Hima na mbele, hima.
CCM oye! Samia oye! Samia oye! Samia oye! Samia oye! Mwinyi oye! Mwinyi oye! Mwinyi oye! Mwinyi oye! Chongolo oye! Chongolo oye! Chongolo oye! Chongolo oye! Chongolo oye! Chongolo oye! Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Makamisa. Nitaka kukosea, nitaka kusema makamisa wenzangu, kumbe imekwenda hiyo. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Na sijajuta kwa kweli, kule kwenye ukamisa nilikuwa nafinywa, sio kwa kweli nilikuwa nafinywa. Hapa ndo penyewe. Vijana lazima wahudumiwe na ninyi viongozi wa UVCCM. Viongozi wenzangu taifa, na waombeni tusimamie hilo sisi watendaji. Haya ninawaambeni ni maelekezo ya mwenyekiti Comrade Kawaida tuliponana kwamba ni maeneo ambayo sasa anasema anataka tuyasimamie. Makofi kwa mwenyekiti wa UVCCM taifa. Usiumbishwe na wale ndugu zetu walioshiba maharage ambao wengine kwa nyakati fulani ili wapate wanaita kamseleleko, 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 walitafuta visingizio wakaenda kuishi nje kwa sababu wanataka kamseleleko. Waliporudi kutoka kule wameshiba burgers na vingine sandwich and so on. Wanasema bodaboda sio ajira, bajaji sio ajira, mama ntilie sio ajira. Mimi mama yangu amepata kuwa mama ntilie kwa wakati fulani, kwa muda mrefu tu, akanilea, she raised me and I'm who I am today. Hao usibabaike nao. Sisi CCM, UVCCM tunajua hayo yote. Tuna wakulima peasants wakipata mitaji hawa wameongezwa kwenye BBT, sawa. Hatuwezi wote kufanya kazi moja, kuna varieties na ndio ladha ya dunia na nchi. Kuna bodaboda, kuna bajaji na kadhalika. Kwetu sisi hizo zote ni kazi, na UVCCM lazima tuwalinde, tuwasemee, tuwatetee, waheshimiwe, wasinyanyaswe. Atafanya kazi, ikifika mahali ameinuka, ameimarika, ataraise, atakwenda hatua nyingine. Hao tunawachia, tusibabaike, tusimamie hayo. Mwisho sio kwa umuhimu. Sisi viongozi ndio tuanze kuisemea, kukisemea, kukilinda popote, kwa maneno, kwa vitendo. Lakini sisi vijana tuna ujuzi sana Wa mitandao. Naambiwa kuna program nategemea mtaitekeleza, hata ya kuwa na watu wajuzi waliofunzwa ambao huko kwenye mitandao na wenyewe wanakuwepo kujua nini kinasemwa. Lazima tujibu. Lazima tujibu. Lazima tujibu. Na kwenye hilo sio kwamba nawatwisha mzigo ambao mimi si comrade mwenyekiti wa Songwe, kwenye magrupu ya Songwe, mimi nikiwa DC ndio maana kwamba nilikuwa nazuiwa, lakini mimi kuna watu ukishawagusa kwanza kuwashughulikia, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, waziri mkuu, speaker. Kwa kadri unapogusa wa juu ndio vita inakuwa kubwa zaidi, maana umegusa chama. Mimi wanapambana, anaweza nikalala hata saa 8. Akitukana mimi nitamjibu. Mimi situkani. Lakini sisi tunachokisema hata kwetu sisi, hata kwenye UVCCM watu wote wapo. Wenye busara ni wengi zaidi, na wawili, mmoja, watatu busara hawana, lakini wanakipenda chama. Pambana tu, shida iko wapi? Wewe unapambana na mtu kutokana na alivyokuja yeye. Kwa mfano, kama mtu anamwambia mwenyekiti wako ana akili yake ni matope, wala wewe watakuwa wale wachache, sio mimi, sio mimi. Wapo watakaosema inaelekea wakati majambazi waliposhambulia lazima kuna mahali hapakupona vizuri. Ili anune vizuri aambiwe, kwa sababu huwezi kutumia lugha kama hiyo kama wewe ni Mtanzania. Na mimi naongea, naombeni radhi kwa hilo, siendelee, lakini kuna mambo hayavumiliki. Na hilo ndio tatizo langu hasa. Spade spade mzee. Tutatetea chama, tutatetea viongozi wa serikali. Viongozi sisi lazima tuwe mfano. Kama una hila uwezi, na mkigundua viongozi wangu wa secretariat ni tunaye mtu wa maji na tukagundua hakuna sababu ya mtu kuwa katibu kwenye wilaya yetu, kuwa mwenyekiti wa UVCCM kwenye wilaya yetu, kwenye mkoa, kwenye kata, halafu chama kinaweza kikashambuliwa. Na nimekwambia akipigwa mchungaji wa kondoo, maana yake lengo sio mchungaji sasa, ni kondoo yenyewe. Kumbe muda umeisha. Baada ya kusema haya, nasema kujibu, kupambana, kuelimisha, lakini kupambana na hoja za wapotoshaji, walaghai. Hiyo kwetu UVCCM ni agenda ya kudumu. Na kuna wakati watu watasema kuna sijui kuna nini. Tunajua kuna chama katibu wa CCM mkoa, hatuna shida. Kuna wasemaji wale makatibu wetu waenezi, kweli ndio proper. Lakini when it comes kwenye kudhuru, kushambulia chama, hapo sio swala la usemaji, hapo ni swala la ulinzi, ni mapambano, na tutashinda tu. Baada ya kusema hayo, katika hayo niliongea hakuna eneo lenyewe la kuomba radhi, sijaliona. Na haya yote yana baraka ya meza. Nimepitisha haya, sijapitisha, simeona? Mlikubali au mkukubali? Kwamba ninasema. Manaibu wangu, manaibu, semeni kweli, mlikubali au mkukubali? Na mlikubali kwa sababu niliwaambia tulipokutana na mwenyekiti amesema haya yagusiwe. Hapo hapo tena mkasema sasa mwenyekiti kama ametuagiza mkaongezea moja. Kwa hiyo hapa ni agenda yetu. CCM oye! Viva vijana, viva! Hebu simameni bwana, tunamaliza. Simameni, simameni.